Mimi sijastaafu wanachama wangu wa Chama cha Mapinduzi, nimestaafu urais,
Ni maneno ya ujasiri na ushujaa yenye kuonyesha ukomavu katika siasa ndani ya Chama cha Mapinduzi aliyoyasema hayati Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa mnamo Julai 10, 2017 katika uwanja wa Mazahina Chato mjini Geita.
Lakini CCM mpaka Mwenyezi Mungu aniite ndio nitastaafu,
Ni kweli baba, leo umetuachia huzuni taifa la Tanzania uliloliongoza kwa miaka 10 kwa nafasi ya urais. Taifa limejawa na simanzi na huzuni juu ya kifo chako, lakini maneno yako ya kutaka kuenzi falsafa na maneno ya hayati rais wa kwanza wa Tanzania Julius Nyerere. Taifa limejawa na simanzi na huzuni juu ya kifo chako, lakini maneno yako ya kutaka kuenzi falsafa na maneno ya hayati rais wa kwanza wa Tanzania ya kutokomeza maadui watatu bado yapo mioyoni mwetu.
ambao ni umaskini, maradhi na ujinga. Ni dhahiri kwamba maono hayo ya baba wa taifa bado yapo hai na yanapaswa kuzingatiwa na kila Mtanzania kwa nafasi yake na kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu. Ukuaji wa uchumi wa nchi yetu unategemea afya bora za wananchi wake ambao ndio wasimamizi na watekelezaji wa mikakati ya kuinua na kuendeleza uchumi wetu.
Moja ya hatua ya kutokomeza adui maradhi ni kuboresha sekta ya afya ambayo ulisema serikali iliyopo madarakani inashirikiana vyema na taasisi nyingine kuboresha sekta hiyo.
Nachukua fursa hii kuishukuru kwa dhati Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako kwa kuendelea kuwa na imani na ushirikiano endelevu na taasisi ya Mkapa tangu ilipoasisiwa miaka 11 iliyopita. Nina imani ushirikiano huu utaimarika zaidi chini ya serikali yako, hasa kwa sababu ya kauli mbinu yako, ya falsafa yako ya hapa kazi tu.
Baba mlezi wa taifa hili, watoto wako bado wanakukumbuka jinsi ulivyowasisitiza juu ya kujikinga dhidi ya maradhi mbalimbali.
Hatuna budi kila mmoja wetu kujituma katika kujikinga na maradhi mbalimbali na kuhakikisha watu wanatumia huduma zinazotolewa na vituo vya afya ipasavyo, pamoja na kufuata masharti, maelekezo na tiba tunazopatiwa na wataalamu wetu wa afya.
Nikiwa bado napitia hotuba yako ya Julai 10, 2017 mjini Chato, na baini ukusita kumzungumzia rais aliyopo madarakani Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Lakini vile vile ushirikiano wenu na upendo wenu ndio uliomfanya ang'ae mbele ya chama chake cha Mapinduzi na kuthaminiwa kubeba mzigo wa kuongoza nchi hii. Kwa hiyo shukrani msinitupie mimi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anafanya kazi nzuri, ataendelea kufanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu atampa shukrani zetu inavyostahili.
Baba, umekwenda katika nyumba yako ya milele, lakini ukiamini umeliacha taifa lako la Tanzania katika mikono salama. Watoto wako wa Tanzania wanakulilia. Nikipitia hotuba yako ya Julai 10, 2017 mjini Chato, mimi ni Saada Mzinga wa WinWin TV.